Kama Jeshi la Wananchi wa Tanzania tunajivunia kwanza kwa kutunza na kulea vipaji tena kwa mafanikio makubwa sana. Na zaidi ya Simbu bado tuna hazina kubwa tu ya vijana na tutaendelea kwa sababu tunaamini tunaweza na tunaamini Tanzania ina vijana wengi ambao wakiwezeshwa wanaweza na wanaweza kuitangaza nchi yetu kupitia michezo ya hasa huu mchezo wa riadha. Kwanza tukianza, tuna sera nzuri tu ya michezo jeshini ambayo inatoa miongozo, mipango na namna ya kuendesha michezo jeshini. Kipindi cha amani basi tunashiriki katika michezo kikamilifu tena kwenye hii michezo ya kiushindani. Sasa tunapoingia kwenye michezo ya kiushindani ni lazima kujiimarisha, kuwa na wataalamu wa michezo ambao ni wabobezi, kwa hiyo kuwapeleka kozi mara kwa mara wataalamu, vile vile kuimarisha miundombinu iliyo bora na ya kisasa. Hilo linafanyika na linaendelea kufanyika jeshini. Kwa hiyo kuna mazingira wezeshi sana ya kufanya vizuri kwa wanamichezo, wanajeshi jeshini, na tunaamini tunaweza tukafanya na tukapata zaidi ya Simbu. Mafanikio haya kweli ni mashirikiano ya Shirikisho la Riadha Tanzania, pia Wizara ya Michezo kupitia Baraza la Michezo Tanzania. Tuna mashirikiano mengi mazuri kwa maana kwamba mashindano mbalimbali huwa tunapata mialiko ya kushiriki kitaifa, kimataifa. Kwa mfano kama mashindano haya ya kimataifa, Shirikisho la Riadha lilileta mwaliko jeshini kupitia Wizara BMT, Simbu akapata nafasi ya kwenda kushiriki kama timu ya taifa, na vile vile kupitia mashirikiano mengi ambayo tunapata kozi mbalimbali kupitia mashirikisho haya ya riadha na Wizara ya Michezo. Kwa hiyo mashirikiano yako mazuri, na kwa namna hiyo pia bado tuna nafasi ya kufanya scouting ya pamoja ya kuibua vipaji, na kama kuna nafasi basi wanaweza kupata nafasi jeshini na tukaendeleza vile vipaji kwa ajili ya taifa.